Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata siku ya leo kutoka mahakamani kuhusiana na zile petition ambazo zilikuwa zimewasilishwa mbele ya mahakama kupinga kuchaguliwa kwa mbunge wa eneo bunge la Mbeere North Leonard Wamuthende baada ya uchaguzi mdogo ambao ulifanyika mwezi wa 11 mwaka uliopita. Kuna baadhi ya Wakenya ambao walipeleka petition wakipinga kuchaguliwa kwa Leonard Wamuthende wakisema ya kwamba uchaguzi wake haukuwa wa haki na usawa. Lakini sasa watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata kutoka mahakamani siku ya leo ni habari ambazo najua kabisa hazitawafurahisha wananchi, kwa sababu kwa mara nyingine, watazamaji wangu, mahakama imetoa maamuzi ikiegemea kwenye upande wa serikali. Na tunapozungumza sasa, watazamaji wangu, kutokana na maamuzi ambayo yametoka mahakamani siku ya leo ni kwamba Leonard Wamuthende ndiyo kiongozi halali ambaye alichaguliwa na watu wa Mbeere North, na zile petition zote ambazo zilikuwa zinapinga ushindi wake zimeweza kutupiliwa mbali. Hii ina maana ya kwamba sasa, watazamaji wangu, Leonard Wamuthende hana dosari na hakuna chochote ambacho kitamzuia yeye kutoendelea kuwafanyia kazi watu wa Mbeere North. Ina maana ya kwamba hana kesi yoyote na sasa anaweza kuongoza sasa hivi na hata kwenye kinyang'anyiro kingine cha uchaguzi pale Mbeere North. Mahakama imesema ya kwamba the High Court has dismissed the Mbeere election petition challenging the election of Leonard Wamuthende Njeru as the Mbeere North MP. Kama vile ambavyo unajua watazamaji wangu, haijakuwa ni rahisi baada ya Leonard Wamuthende kushinda kule Mbeere North. Kumekuwa na maswali mengi ambayo Wakenya wamekuwa wakijiuliza, watu wa Mbeere North wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza ndio iliweza kuingilia huu uchaguzi mpaka dakika ya mwisho wakati kura zilikuwa zinahesabiwa. Kuna baadhi ya viongozi akiwemo Waziri Ruku ambao walionekana kwenye vituo vya kupiga kura, vituo vya kuhesabu kura, na ni uwepo wao pale ndio ulionekana ulimsaidia huyu Leonard Wamuthende aweze kutangazwa mshindi. Kuna ghasia, kuna fujo ambazo zilishuhudiwa kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura, na ni ghasia ambazo zinaaminika kwamba zilikuwa zimechochewa na baadhi ya hawa viongozi wa UDA ili kumwezesha Leonard Wamuthende aweze kushinda. Lakini sasa watazamaji, tutasema vipi kama mahakama imetoa maamuzi? Mahakama ndiyo mwisho. Wale ambao walikuwa na petition walikuwa nadhani ya kwamba watapata usaidizi na pengine mahakama ingewasikiza, wangeleta evidence ya kutosha kuonyeshana ya kwamba Leonard Wamuthende hakushinda kwa njia ambazo zilikuwa zinafaa. Lakini sasa watazamaji wangu, ni habari za kuhuzunisha kuona ya kwamba sasa haki imefika mwisho, kwa sababu kama mahakama haijapeana haki, hakuna mahali pengine ambapo wananchi wanaweza kupata haki isipokuwa tu wasubiri tena kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027, waingie ground tena, wapige kura na wahakikisha kwamba wamezilinda zile kura zao zisije zikapitia yale mambo ambayo yalipitiwa kwenye uchaguzi mdogo mwaka uliopita. Na nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Leonard Wamuthende akihojiwa asubuhi ya leo kuhusiana na kuondolewa kwa Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Je, yeye ako na maoni gani? Anaona ya kwamba Edwin Sifuna alitolewa kwa njia ambazo ni za halali ama ana support kuondolewa kwa Edwin Sifuna? Hebu sikiza huyu Leonard Wamuthende mtazamaji wangu akihojiwa baada ya yeye kuanza kuwafanyia wananchi kazi kama mbunge wa eneo bunge la Mbeere North. Kabla sikuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Here. One is ODM is a strong party. It's arguably, I mean, there are two parties that are the largest parties in Kenya, UDA and ODM. So losing this position puts him in a very tricky situation because he has been speaking as the Secretary General of ODM. Even during the time of Baba, you could see he was struggling to fit in ODM because Baba was moving in one direction. He would come out and speak in another, moving in another direction. And at the end of the day, Baba's wish would carry the day because he had the future of Kenya at his heart. A lot of time he had to make very difficult decisions on behalf of the party and for the party and for Kenyans. So I will not say that Sifuna is actually bold. I would say that he is trying to find his place. And in this case, He's gone the wrong way, because when the wish of a party is to join and discuss with an equal partner or a significant partner, then as a Secretary General, you are misleading the party by trying to walk away. If you look at the recent by-elections, for example, UDA did not field a candidate in ODM strongholds, you know. So, and that is partnership. So already we have two parties that have shown willingness to work together. And as a Secretary General who should know that coming together makes us stronger. If he starts revolting, and revolting really for no reason, 2027 is still far. We have time to negotiate, sit on the table. ODM puts their ask on the table. UDA will put their conditions on the table as well. Then at least walk out from a negotiation that is ongoing. You tell your people, I walked out because of 1, 2, 3, 4 reasons. Why I agree with my colleague panelist here is because right now he has no fundamental reason for rebelling, because they have not sat down, they have not negotiated. There has been only a handshake, which now wanted to be firmed up. And you can sit on a table and disagree. It is okay to disagree. But what are you telling ODM members now? Why are you not sitting, willing even to sit on the table? So to me, he's made a bad decision. In fact, I would say those in ODM who are opposed to the negotiations might actually disappear. And ODM made people, made politicians. Baba made politicians.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza Leonard Wamuthende, yeye anakubaliana na mpango wa ODM, viongozi wa ODM kama vile Oburu Odinga kumfurusha Edwin Sifuna. Unajua Leonard Wamuthende, mtazamaji wangu, ni kama tu sauti ya UDA. Akizungumza ni kama anazungumza kwa niaba ya William Samoei Ruto, na kwa hivyo hakuna vile ambavyo anaweza kuwa na msimamo tofauti na maoni tofauti kinyume na kiongozi wake ambaye ni William Samoei Ruto. Ni lazima asupport broad based government, ni lazima asupport kufurushwa kwa Edwin Sifuna, kwa sababu ni Edwin Sifuna ndio amekuwa akipinga hii broad based government, amekuwa akipinga ODM isitengeneze coalition. Edwin Sifuna amekuwa na maoni tofauti baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia kabla ya mwaka wa 2027. Anakomea hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na hayo maamuzi ambayo yametolewa mahakamani siku ya leo, kutupilia mbali zile petition ama kesi ambazo zilikuwa zinamwandama Leonard Wamuthende. Wewe mtazamaji wangu, unaona kweli haki imepatikana? Watu wa Mbeere North, huyu kiongozi ambaye anawaongoza sasa hivi ni kiongozi ambaye waliweza kumchagua ama ni kiongozi ambaye waliweza kumpatiwa baada ya zile fujo na ghasia ambazo zilishuhudiwa kwenye huo uchaguzi mdogo? Na pia tunapoelekea pale mwaka wa 20, watazamaji wangu, mnaona kweli hii tume huru ya uchaguzi na mipaka ni ya kuaminika kweli, itaendesha uchaguzi ambao utakuwa ni wa haki na usawa? Ni ya kuaminika kiwango ya kwamba matokeo ambayo yatatangazwa yatakuwa yanawaridhisha wananchi kweli? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.